Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU ameweza kujitokeza kwa WHOZU baada ya WHOZU bwana kuwa ameweka hii ni public announcement kwamba leo saa 6 usiku kinaenda kunuka, yeye pamoja na ZUCHU anaenda kuachia ngoma, na ZUCHU bwana amejitokeza hapa kwa WHOZU na kuja na kukomenti kwamba Kwendraa, ameweka hapo, ameandika Kwendraa. Komenti za watu hapa ni nyingi, ambapo huyu hapa akaja akasema watu wa vibe, kwa sasa kwamba aka ukorofi wao huko. Maanake hiyo ni kauli ambayo ZUCHU aliongea kule Mbeya baada ya watu kuanza kumrushia rushia machupa na nini, akasema aka ukorofi wao huko. Huyu akaja akasema kwamba saa itakuwaje, akacheka. Huyu akaja akaweka emoji za love kwa sababu kwamba hizo dharau zako ndo hatupendagi ZUCHU. Huyu akaja akasema kwamba kutawaka moto usiku, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba naomba kesho ubadilishe picha ya profile yako bwana ZUCHU. Huyu akaja akasema ZUCHU moto, kwa sababu kwamba wale mafala kwa nini wakupiga makopo marikia wetu, usiende tena bwana Mbeya. Kwa sababu kwamba Mrs Bilgat Diamond Platnumz Battlefield. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema anasemaje, waiting for album. Sasa kwamba ZUCHU album lini? Huyu akaja akasema kwamba makopo yapo pale pale. Wanamwambia ZUCHU. By the way, ZUCHU kuhusiana na album of course amekaa kimya sana bwana. Huyu akaja akaweka emoji za makopa, mwingine akacheka, mwingine akaza akasema kwamba very damu and mindful. Mwingine akacheka, huyu akasema kwamba nimecheka sana kwa sababu kwamba change profile ZUCHU. Kwa sababu kwamba tutakutupia makopo humu humu IG we haya. Huyu akaja akasema kitu. Mashalavu akaja akasema umeua sana ZUCHU na WHOZU. Inawezekana ameshasikia ngoma kwa sababu kwamba ila wewe sasa ndo mkorofi mwenyewe. Huyu akaja akasema ila kwa sababu kwamba ZUCHU amezodolewa. Kwa sababu kwamba sasa mbona unaanza ukorofi ZUCHU? Huyu akaja akasema kwamba usimsaliti Simba ZUCHU. Huyu akaja akasema ila mziki unajua ZUCHU. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo kwa nini mpeane migongo? Kwa sababu kwamba ZUCHU ni mstaarabu kiasi kwamba hawezi kuongea maneno makali, lakini alinifurahisha akawatia dole la kati. Kwa sababu kwamba photograph anasema alidondosha 10 hiyo siku. Huyu akaja akasema kwamba mbona Kwendraa. By the way ZUCHU kuandika Kwendraa, watu ni kama hawajaelewa kamaanisha nini. Kina akaandika Kwendraa. Alafu Masharafu akaja akasema ameua sana ZUCHU. By the way WHOZU hajamjibu WHOZU hajamjibu ZUCHU. Naona bwana, so ndo hivyo. Huyu akaja akasema baba babake. Huyu akasema kwamba shemeji yako huyo, akasema kwamba muda mdogo wangu. Huyu akaja akasema akasemaje huyo? Huyu akaja akasema hii itakuwa ni kali, kwa sababu kwamba itakuwaje sasa, kwa sababu kwamba nimependa hii, kwa sababu kwamba kwa hiyo aliyekuwa demu wa Diamond, mchumba wake anatoa wimbo na mchumba wa Diamond, huwezi kunielewa. Eti kwa hiyo aliyekuwa demu wa Diamond mchumba wake anatoa wimbo na mchumba wa Diamond. Kwa sababu kwamba kuba babake, naona hiti inaenda kutokea mishale ya saa 6. Kuna saa kwamba tuondoke. Kwa sababu kwamba unataka umpindue Mrs Pididi. Huyu akaja akasema kwamba aka ukorofi huko, ukorofi wao huko. Huyu akaja akasema kwamba anaogopa mimi moto unaenda kuwaka leo. Big brother Diamond. Kwa sababu kwamba namtoe video bwana ZUCHU, mbona featuring zako nyingi za nje ya WCB hamtoagi video why jamani? Kwa sababu kwamba utamu tu njoeni. Okay. Kwa sababu kwamba natamani mtu aje. Huyu akaja akasema kwamba wo ZUCHU, wo ZUCHU. Huyu akaja akasema kwamba kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba ni kweli kesi zako zimeisha kama unavyoamini. Lakini mbona haubadiliki kitabia, kiuchumi, kielimu, na kwani umekuwa Mwenye hofu na kwa nini umekuwa mwenye hofu na kila kitu, hata vitu vidogo tu? Tunachoamini ni kuwa ukimpokea na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako ni lazima ubadilike tu. Mwenye masikio na asikie. Kwa sasa kwamba we are done. Kwa sasa kwamba ukisikia ile away ya Jaiva ndo hii sasa. Mama WHOZU anaga kazi chafu, ukija kwa Zuchu ndo umeua. Umesafirisha lakini wachimba kaburi hawapo. Kula goma la mwaka hilo. Kwa sasa kwamba hao wapenzi wenu Diamond na Wema walikuwaga wapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba kimeumana, yani sasa hivi hakuna kupeana muda, ni ngoma juu ya juu. Kwamba ni ngoma juu kwa juu. Huyu akaja akasema pia kwamba ni amapiano au kwa sababu kwamba umeambiwa subiri saa 6. Una shida gani mbongo? Huyu akasema pia kwamba hit song ya kufungia mwaka kimeumana hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba da, anasema kwamba mtu najua this time Zuu ata utazingua kwa sababu kwamba upo na president wa ex wa president wako kwamba uko na president wa ex wa president wako. Huyu akaja akasema pia kwamba welewumi. Huyu akaja akasema WOZUCHU, ngoja nitunze bando langu, number one October hit. Tuondoke tuondoke. Hongera sana kaka, ndo umeanza mziki rasmi WHOZU. Kwa sasa kwamba mbona mbali sana hiyo saa 6. Huyu akaja akasema kwamba ni nusu na robo. Huyu akaja akasema zombie again. Huyu akaja akasema kula nina oya, humu ndani ni kelewu.